Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, mbele yenu tuko viongozi wa dini na especially Wakristo ambao tunawakilisha maaskofu wenzetu na mitume wenzetu ambao hawako hapa katikati yetu. Sababu kubwa ya kuita waandishi wa habari ni kuchukua nafasi hii kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa hili. Si jambo la kuficha kwamba alipolichukua taifa hili katika mazingira yale ilikuwa ni ngumu sana watu wengi kumwamini kama anaweza akayafanya majukumu mazito, lakini mwanamke huyu alionyesha umahiri wake kuonyesha kwamba si jinsia, kikubwa ni wito na mzigo na uzalendo wa nchi hii. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu, lakini hatujaishia hapo. Tunataka hasa kuchukua jukumu hili la, kwa sababu tumeguswa sana na uongozi wake na maendeleo aliyoyafanya katika taifa hili kwa muda mchache. Sasa kwa sababu ana jukumu kubwa mbele yake, sababu kubwa ya kuwaita waandishi wa habari ni kutoa tamko leo kwamba tuna dhamira kubwa ya kufanya maombi kumwombea rais wetu ili Mungu amtie nguvu katika majukumu makubwa yaliyo mbele yake. Yanahitaji Mungu. Sisi viongozi wa dini tumegundua kwamba hili ni chaguo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anamchagua mtu, anamweka mahali.
Tumeamua kuwa na maombi haya kwa ajili ya taifa letu. Tunaanza na mama, baadaye tutakwenda na viongozi wote ambayo wapo madarakani, ili tuwe na nchi ambayo ina amani. Na ukizungumza neno amani kwa Kigiriki inazungumza kwamba shalom, ambayo katika kila nyanja kuwepo na utoshelevu, katika kila eneo kuwepo na utoshelevu, ndani ya nyumba za watu, kwenye biashara zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu. Mungu aweke amani ili taifa yetu ambayo imekaa miaka zote ika amani iendelee kudumu katika amani. Hivyo ndivyo tumepanga kwamba sisi kama wachungaji ambayo tuko hapa na wachungaji wengine tumeamua kufanya haya maombi. Sio tutaanza Dar es Salaam, lakini tutakwenda kwenye kila mkoa kufanya haya maombi kwa ajili ya taifa yetu.
Kwa niaba ya neema ambayo Mungu ametupatia, tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mama kwa Mungu kumwamini katika nafasi ambayo ameitumikia na atakayoitumikia, kwa sababu tunachojua kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Na kusudio letu kubwa kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Pamoja na kuomba kwa ajili ya mama, tuko hapa kuliombea taifa, tuko hapa kumwombea kila kiongozi. Lakini mstari wa pili Biblia inasema kwamba kwa ajili ya falme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika hatua yote ya ustahivu. Ni maombi yetu kama wachungaji, kama maaskofu, kwamba bado tutaendelea kuomba kwa ajili ya nchi, na tutaendelea kuomba kwa ajili ya mama, na tutaendelea kuomba kwa ajili ya taifa.
Kanisa limekuwa likiomba na limekuwa likiomba makanisani, limekuwa likiomba kwenye mikutano na makongamano mbalimbali, lakini awamu hii tumeona kiongozi wetu tumuite, tuombe pamoja naye, pamoja na viongozi waandamizi wanaoandamana naye.
Ndugu zangu, tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri Cha kuelekea uchaguzi wetu kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo, wanahitaji sala na si vinginevyo. Lakini pia unaweza kuona taifa la Tanzania limekuwa kitovu cha amani. Juzi juzi tu tumetangaziwa kwamba vijana wetu maskari wawili wanajeshi wa JWTZ wamekufa huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani na kupigania Wakongo ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu.
Mimi nami nitakuwepo siku hiyo ya tarehe 22 mwezi huu wa pili katika siku hii maalumu ya kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na kuliombea taifa letu, na ningependa kuwakaribisha watu wote wa dini zote tuungane kwa pamoja, wachungaji kwa maaskofu, manabii kwa mitume, ili tuweze kuliombea taifa letu kwa pamoja na pia kuwaombea viongozi wetu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Siku hiyo itakuwa ni siku ambayo ni kubwa, itakuwa na waimbaji mbalimbali, lakini pia bila kukosea kutakuwepo pia na chakula ambacho kitakuwa ni cha baraka na uponyaji na ufungulivu kwa watu wote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku hiyo ili tuweze kumwomba Mungu kwa pamoja kwa ajili ya ustawi na hatima ya taifa letu.
Kwa hiyo tunataka kuliombea taifa letu kwenye kipindi hiki cha maombi kwamba Mungu aweze kutusaidia, kusaidia viongozi. Tunaposema tunaombea taifa, tunamwombea Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walioko chini yake, na muda wake unavyoendelea Mungu aliyompa, basi aweze kumaliza vizuri na kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nawaalika Watanzania wote kuweza kuliombea taifa letu. Mungu awabariki sana, Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen.